Chakupewa.
Yaani shoga yangu huwezi kuamini. Mtoto kautaka na nimeupata.
Mbona sijakuelewa hapa, unamaanisha nini?
Huu mzigo naona hapa. Jegwa kaukataa kata kata na sielewi hata nifanyeje.
Ameikataa.
Yaani huwezi amini shoga yangu. Nilimwamini kwa asilimia kubwa lakini ndio kanikataa kata kata.
Sasa nakataje kiti kiumbe ni cha kwake?
Yaani shoga yangu, naomba unistiri hapa kwenu. Maana kule nyumbani sielewi wazazi wakija nitawaambiaje na hii hali yangu.
Sawa shoga yangu, kuja baba na mama arudi, nijaribu kuwaelekeza, najua watatuelewa tu.
Haya sawa shoga yangu, sijali.
Sawa basi mimi nijiingie ndani.
Yaani kwa staili hii mtoto kautaka na nimeupata. Nimekoma, nimekoma mimi.
Sihitaji kuwa nyumbani kwangu. Naomba utoke nje. Naomba utoke nje, toka nje, toka nje.
Sitaki mimi.
Toka nje. Hebu nisikie vizuri. Ondoka nje. Toka!
Mume wangu, usinifanyie hivyo mume wangu, usinifanyie hivyo.
Nisikie vizuri. Wewe.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda mume wangu.
Ushakuja thamani yangu?
Ndio.
Unakwenda kutoka nje. Kwenu. Ondoka kwenu.
Hapana mume wangu, hapana mume wangu, usiseme hivyo mume wangu.
Hivi unaelewa Kiswahili kabisa?
Usiseme hivyo mume wangu, mimi bado nakuhitaji mume wangu, bado nakuhitaji mume wangu, naomba.
Unaelewa Kiswahili kabisa? Unanihitaji mimi?
Mume wangu, naomba mume wangu.
Unanihitaji? Unanipenda? Basi subiri nikupe ladha ya kunipenda. Sawa mamangu? Subiri mke wangu. Nisubiri. Wala usijali.
Chakupewa, chakupewa, we mwanamke gani? Chakupewa.
Nisikize vizuri. Nimesema hivi, nisikie. Huu uwanja uone kama kituo cha polisi. Upole wangu imekuwa sehemu ya kunyanyasa, si ndio? Nisikie vizuri. Sio kuwa nilikosa wanawake, hapana. Ila upendo wa moyo wangu tu ulizamia kujenga maisha na wewe. Nisikie vizuri. Ile eneo mliona hili. Huu uwanja huu. Ona kama jahannam ya moto. Tena moto mkali. Nisije kuona makanyaga tena hapa.
Samahani kakaangu.
Ndio samahani.
Bila shaka wewe ni rafiki yake na Jegwa.
Yule ni rafiki yangu sana sana. Shida yangu, shida yake, shida yake, shida yangu.
Okay, sawa. Kama unavyoniona mimi na hali yangu hii. Na huu ujauzito yeye anaukataa.
Sijakuelewa.
Yaani namaanisha mimba hii ya Jegwa.
Kwa maana yake wewe ulikuwa na mahusiano na yule rafiki yangu Jegwa?
Ndiyo.
Mimi wanawake huwa mna changamoto sana. Sasa mbona yeye mimi ni rafiki yangu, chaka lake chaka langu, chaka langu mimi chaka lake yeye. Mbona hakuwahi kunitambulisha katika sema na shemeji yangu mtu fulani? Alafu wewe leo hii kwa mmeoa na kuja kuniambia sema mimba hii hapa. Kwa watu wakwambia wengine umeshindwa kwa Mungu mpaka zile rafiki yangu, si ndio?
Hapana, sio hivyo. Mimba hii ni yake, ni kweli, tuko tuna mahusiano.
Una uhakika unachokizungumza?
Na uhakika nacho, ndio maana mpaka nikwambie.
Sawa. Sasa wewe unachotaka hapo mimi nikusaidie nini kwenye hilo?
Nataka unisaidie aweze kunilea, maana unavyoniona hapa naishi sana maisha kwa tabu, si kwa raha, sikai kwa raha, sina furaha kwa ajili yake yeye.
Okay, sawa. Lakini kama umenithibitishia ni kweli mimba hii ya yeye, mimi nitaenda nitakaa na Jegwa, nitamuelekeza kwanza. Akiniambia ndio ni mhusika wa hili jambo, nitamshauri. Kwa sababu mtoto ni jambo jema sana kwa saizi, hususan kwa vijana. Na rafiki yangu nafahamu kabisa yeye yule hana mtoto kwa sasa. Kwa hiyo kama mimba hii ni yake yeye, nitakaa naye, nitamshauri. Basi ikiwezekana tutalea shemeji, haina haja kwenye hilo, sawa?
Nitashukuru sana shemeji yangu, maana nakula chakula kwa shida sana.
Basi ufanye ile limeisha, kwa sababu mpaka mkuja kunitafuta mimi, basi una uhakika kabisa kwamba mimi ni rafiki yangu na nitaisha. Kwa hiyo mimi labda nikuahidi tu kwamba nitakaa naye, nitamsisitiza na nitamuelekeza, kwa sababu mimi ni rafiki yake, nadhani atanielewa. Ondoa shaka shemeji, sawa?
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Kuwa na amani cheupe.
Sawa.
Basi sawa shemeji, mimi niseme kwa sababu wewe ndio nimekukuta hapa na ulioniita niseme basi mimi naomba ridhaa yako niende.
Okay, sawa, safari njema.
Usijisikie vibaya.
Haina shida.
Sawa, mimi nitaenda kuongea naye.
Sawa.
Haya.
Wow. Za asubuhi.
Sawa.
Yaani huu mguu ulikuwa wako kipenzi changu.
Mko kuja kwangu?
Najua unajua kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na mume wangu, si ndio?
Chakupewa, ukiniambia nafahamu kila kitu ambacho kinaendelea na mume wako unanikosea, kwa sababu ni vingi sana vifahamu. Sasa labda kuwe na jipya, ila mengine haya yote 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 nayafahamu. Kuna mpya?
Jipya lipo. Yaani hapa ninapokuambia mpenzi wangu, mimi nimeachika.
Niachane.
Tumeachana na mume wangu. Na katika kuachana nimeona bora nije kwako kwa sababu wewe ndo mpenzi wangu, ili tupate kuzungumza. Si unanielewa vizuri? Unanisaidiaje kuhusiana na hili jambo au tunaliweka vipi? Umenielewa vizuri?
Chakupewa.
Bengi.
Wenyewe wanasema mchuma janga ula na nduguye. Lakini nikwambie pole, kwa sababu mimi siwezi kuandamana na wewe kwenye swala la wewe kurudiana na mume wako. Na unafahamu fika kabisa Chakupewa. Uliniambia mimi na wewe tutafanya kwa mara moja tu, sio mara mbili na mara tatu. Inakuwaje saizi hapo unakuja kuniita mimi mpenzi wangu? Ngumi hiyo haijakaa sawa. Kwa sababu kama umeshindwa kumaliza wewe na mume wako ndani, mimi nani wa nje nimalize? Sasa nenda kakae na bwana wako muyamalize mwenyewe. Na swala la kuniita mimi mpenzi lio mwanzo na mwisho. Kwa sababu uliniambia kwamba tutafanya mimi na wewe ni mara moja basi, sio mara mbili na mara tatu. Sasa hapa nikwambie, usirudie tena kuniita mimi mpenzi kwa sababu imeshaisha. Sio utakuwa umenielewa?
Kola.
Hapana, usinitafute tena kwenye.
Kola. Kola mpenzi wangu. Kola. Inamaanisha Kola ndo umenikataa? Kweli nimeamini mtaka yote hukosa yote.
Tuelewi Jegwa, leo mbona uko hivyo rafiki yangu?
Maisha hubadilika ndugu yangu. Hapo awali niliamini na nilitegemea fika kabisa ya kuwa nimepata furaha na moyo wangu umeanza kufarijika kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nilivyokuwa nimefikiria na kuwaza ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata ile siku ambayo nakuja kukugea taarifa ya shemeji yako mjamzito, kwangu ilikuwa ni siku ni tofauti, na niliamini kwenye ulimwengu nimeishi kwenye furaha ya kutosha, sijui nizungumzieje, lakini mwisho wa siku kitumbua kimeingia mchanga na utamu ambao tunahisi kuwa wa asali umeingia shubiri.
Jegwa, kuna kitu umekisahau.
Kitu gani hiko?
Kuna msichana mmoja hapo nyuma alinifuata na kunielekeza kwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano. Baada ya kuwa naye kwenye mahusiano wewe akawa na ujauzito wako, lakini matokeo yako wewe ukambloku na kumtafuta kwa muda, lakini alikuja kuleta malalamiko kwangu mimi. Nikamwambia ngoja nitamtafuta Jegwa, nitaongea naye. Majibu atayonipa nitamwambia, lakini sikumtafuta kwenye simu kutokana kwamba sikuonana na wewe kwa muda sahihi. Sasa Jegwa, niambie uko tayari nimpigie simu tulee ule ujauzito?
Hebu subiri kwa. Bila shaka atakuwa ni yeye.
Mweupe mweupe hivi mfupi.
Namba zake unazo?
Namba zake ninazo. Sasa kuna kitu cha kufanya Jegwa. Basi ngoja kwanza nimpigie hapa tuongee naye, akijaribika kitu babangu.
Nice.
Akijaribika kitu babangu.
Halo?
Shemeji.
Mambo ya shemeji.
Salama, habari ya saizi?
Salama za kwako.
Salama. Sasa kile kilio chetu shemeji sasa kimeisha.
Niambie shemeji.
Ni kweli kilio chetu kile kimeisha. Nimekaa na Jegwa hapa sasa hivi ninapozungumza nipo na Jegwa ambaye mwenye hicho kiumbe. Nimekaa naye kwa sema yeye yuko tayari kulea hiyo mimba.
Kweli shemeji.
Kwanza shemeji, ninapokuambia kuanzia sasa hizi kuwa na amani.
Kwa hiyo shemeji nije.
Yaani ninapokuambia hapa shemeji, kusanya kilichokuwa cha kwako hadi vikopo tia kwenye mfuko, njoo navyo.
Sawa shemeji, sasa hivi hapa mimi nakuja sasa hivi.
Aya, Jegwa anakusubiri.
Sawa.
Shemeji.
Umeona eh? Huyu msichana yuko tayari kuishi na wewe na ujauzito ule ni wa kwako Jegwa.
Kola, sikuwahi kufikiria kama furaha yangu itarejea kwa mara nyingine. Ila Mungu bado naendelea kuamini kuwa ni yupo. Na Mungu ni muweza wa kila mtu. Kwa yule mja aliye sahihi mwenye kumuomba nyakati zote. Nilikuwa nikimuomba Mungu wangu masaa yote. Anasikia kilio cha kila mtu Mungu.
Basi sawa, hebu tumsubiri alafu tujue tunafanyaje bwana Jegwa.
Sawa.
Okay, ngoja tumsubiri. Sasa Jegwa, rafiki yangu tulia. Si umenielewa? Mwanamke sasa ni huyu hapo ndani. Mtoto mweupe, mtoto anawaka. Ukose nini? Huyu sio kama yule cha kupewa. Utakuwa umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Na chingine usiwe kama yule Mafita. Mafita mtoto mdogo sasa ana watoto watano.
Aya.
Huo unatokana kwamba na tamaa tamaa. Ushanielewa? Sasa tulia na mwanamke wako mmoja.
Mafita ina haki vile vile kwa sababu Mafita ni mtu ambayo mtu mkubwa kwanza. Kwanza ukizungumzia msolo wa ujamaa, hamna sehemu Mafita. Mambo ya kushuti masherehe, anakutana na wanawake wengi kwenye masherehe. Kwa hiyo ni rahisi kupata watoto watano. Kwa hiyo mimi upande wangu nimebezi kwa ajili ya mke wangu mtarajiwa huyo ambaye sasa hivi niko naye. Siwezi kupoteza nafasi yoyote. Nitaitumikia hili ipasavyo, nitamlinda, nitamtunza, nitamthamini. Kwa namna moja ama nyingine hili limekaa vizuri. Pia kwenye hili nataka nimfanyie kitu kizuri. Na rafiki yangu mmoja aitwa Mabange, unajua Mabange?
Mabange namjua yule. Anavaga kofia hivi kama jiga kama na wewe. Nampata.
Mwigizaji wa Mambwende, sio nani?
Sana sana yule kama ukimuona kama anaenda, ukimuona kama anarudi. Nani?
Rafiki yangu sana yule jamaa. Kwa hiyo nimemwagiza kuna mzigo ataniletea kwa ajili yote ni kwa sababu ya kumwendo. Unajua tayari tulishagombana. Kwa hiyo iko hivyo, mimi niseme tu hilo limekaa vizuri ndugu yangu.
Basi asitusikie wewe. Asiye kwa tunapanga mikakati fulani. Fanya kitu.
Limeisha ndugu yangu, tuondoke, limeisha hilo.
Jegwa. 1 minute. Kazi kwako.
One chance.
Au sio? Utanipigia basi kama kuna mambo mengine.
Limeisha ndugu yangu.
Haya.
Kabisa.
Na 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 na. Cha kupewa mwanamke anayepitia misukosuko. Cha kupewa mwanamke anayepitia misukosuko.